Fungua Biblia yako. Nataka nikufundishe kitu kwa ufupi, maana ndo tumeanza. Tuamini Mungu. Asante Mfalme wa Falme kwa ajili ya wakati huu mwema tena mzuri, siku uliyoiandaa Mfalme, ndio sasa na masaa ndio sasa. Imefikia wakati wa neno lako Mfalme, ili ndio tukaweze kutupeleka katika huduma iliyo mbele zetu. Litakase neno lako hili, lijaze pumzi yako kwa nguvu na uweza wako. Kwa dakika hizi kidogo tunazoenda kusikiza neno lako Mfalme, takasa mahali hapa, anga yote kwa damu yako, litumie kama chombo. Roho Mtakatifu uwe mwalimu. Kwa jina la Yesu Mfalme naomba na kuamini. Amen. Amen. Kuwa makini zaidi, maana nafundisha kwa ufupi, alafu ndio tuweze kuingia katika huduma. Nataka unielewe kitu ambacho unakijua, lakini unaweza kuangalia, na utakapokielewa kitu hiki utaweza kuelewa kilichoandikwa ama hii Biblia ni namna gani. Inaweza ikawa umeshindwa kuelewa kusoma Biblia, unakosa kuelewa, lakini mambo yako ambayo unayapitia yameandikwa katika Biblia. Inaweza ikawa kuna jambo linaendelea duniani unakosa jibu kwa sababu hulielewi, mpaka unajiuliza maswali, je, kwani haya yaliandikwa kwa Biblia? Pengine hujapata jibu, lakini kwa somo hili kwa dakika kidogo utaelewa kwamba kuna mambo yanaendelea ulimwenguni yalianza hapa na suluhisho lake lilipatikana hapa kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe kuhusu leo tunavunja madhabahu ya uchawi wa nyungu hapa. Nashukuru Mungu hapa nilipo niko salama. Asifiwe Yesu. Hapa nilipo niko salama. Mizimu imeshika moto kutoka juzi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kabla nikufundishe hilo somo, nataka nikupatie kitu ambacho nimekiona na macho yangu katika siku hizi 7 nimekuwa katika maombi. Kuna mambo nimeona. Nataka nikuelezee shuhuda hapa ya kushangaza ambayo wengine nimewaelezea jana usiku wakaweza kushangaa. Na ushuhuda utakupatia kuelewa kile ambacho unaenda kukifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Last week Jumapili nilitangaza kwamba leo tutakuwa na ibada hii, na nimetangaza kabla, nikapeana kitabu watu waandike majina ile pale, na baadaye huwa nachukua full scope zangu alafu ninaenda nazo kwa maombi nikiwa nimeandika majina yote pale kwenye hizi full scope zangu hapa. Na huwa madhumuni ya kuandika majina kwenye full scope hizi ni full scope ngapi? 3. Madhumuni ya kuandika hapa ni kwamba ndivyo mwongozo wa Roho wa Mungu ananipatia niombee jina baada ya jina nikiwa katika mlima. Sasa kuna kitu nimekiona pale, nataka nikushuhudie, maana nimekuwa nikiwaambia kuhusu wachawi si watu wazuri. Sasa nataka nikushuhudie. Uchawi uko na unafanya kazi na wako, aidha uamini au usiamini, na kupatia ushuhuda na pia kufundisha neno. Uchawi upo, na topic yangu nitakufundisha kwamba uchawi ulianza wapi. Nitakufundisha kuhusu hiyo, ndio topic yangu kwamba uchawi ulianza wapi, kufundisha kwa Biblia. Sasa nakwambia kwamba uchawi upo. Nimeanza maombi Jumapili, nilipokuja hapa nilikuwa kwa maombi na nimeendelea hivyo. Ilipofika Jumatatu sijalala nyumbani hii juma zima. Nimekuwa nikienda nyumbani ni kuwasalimia na kutoka kwenda. Mpaka yule mtoto wangu wa mwisho yule nimemwona amezoea tabia fulani hii wiki. Nikiingia kwa nyumba akiniona nimevaa nguo, ananiuliza dadi, anchani. Ananiuliza wewe kanisani? Kamwangalia, kajua huyu ameniona siku kadhaa nikienda. Kaambia yeye naenda kanisani. Naenda kulala pale. Nilienda Jumatatu na full scope 3. Nikiwa nimezifunga kwa hii Biblia yangu iko na zibu.
Nimeweka hapo ndani. Lakini siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi nilienda kulala pale kanisani. Niliondoka nyumbani kama vile nimefunga foolscap zangu tatu hizi, nimeziweka kwa Biblia, nimefunga ziko hapo. Nikaondoka nazo, nikajua niliondoka nazo Jumatatu, Jumanne naenda nikilala, nikirudi nakuja nazo nyumbani. Lakini Jumatano kuamkia Alhamisi nilichukua Biblia yangu na kawaida foolscap ziko hapo ngapi? Nilienda kanisani, nimefika kanisani sasa, nimefungua mlango, nimetulia. Sasa nataka kuomba, nikachukua ile foolscap. Niliziona mbili. Asifiwe Yesu. Niliziona mbili, si tatu tena. Nilijiuliza, mbona hii nyingine imeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii nyingine imeenda wapi? Nikasema okay, nitahitaji mahali kwenye ipo. Taomba vile vile. Imeanza na hiyo, ilikuwa imeanza na namba ngapi? Imeanza na namba 57 kwenda mbele mpaka 88. Sasa nikasema, nikaanza kumwambia Mungu, naomba hiyo karatasi mahali ipo, kuanzia namba 57 mpaka mwisho, kila jina Mungu kutana nalo, penya kwenye hiyo anga. Nikaomba tu, maana haliko hiyo karatasi, niko na mbili peke yake. Nikaomba kamaliza, nikarudi nyumbani asubuhi. Niliporudi nyumbani asubuhi, nikaja nikapata ile karatasi iko chini ya redio. Asifiwe Yesu. Karatasi iko chini ya redio. Asifiwe Yesu. Uchawi si upo? Nakupa shuhuda hapa hapa, umekuwa confirmed hapa hapa huo shuhuda. Asifiwe Yesu. Tembea, tembea mama. Hii karatasi ambayo ndio ilikuwa ina majina kuanzia 57, ambayo ndio ilikuwa imepotea ni hii. Nikaja nikaipata nyumbani kwa redio chini asubuhi. Sijamuelezea hata mama yenu maana angeshtuka. Nikasema okay, kachukua nikairegesha pale ndani. Alafu baadaye nikasema ngoja niangalie haya majina yameandikwa kwenye karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomea majina. Jina ambalo mimi Roho Mungu alishuhudia kwamba hao ndio ambao wamepoteza hiyo karatasi. Majina ya hao watu ambao wachawi wa kwao walipoteza hiyo karatasi ni haya. Santa Jefa yuko wapi? Pigia Yesu makofi. Yuko hapa namba 77. Yeah. Santa Jefa na watoto wake. Mmemsikia mtoto wake akitajwa hapa? Asifiwe Yesu. Nataka uelewe uchawi upo, usibembeleze uchawi. Santa Jefa na Joseph Mulewa ni bwanake huyu. Naona maneno? Si ametajwa hapo bwanake, anamrejeshea bwanake, si umesikia hapo? Ama hamkusikia? Mbona mnashangaa hizo nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kuja tu pole pole uone. Ruth Salama. Yuko wapi Ruth Salama? Tembea. Yule pale. Nyosha mkono tu, usiogope. Hata simama kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haya majina hayo. Piga Yesu makofi. Haya. Asifiwe Yesu. Mengi yote yako hapa. Lakini sasa haya majina ambayo nimeyasoma hapa, hayo ndiyo ambayo nilishuhudiwa ya kwamba hao ndio ambao walichukua ile karatasi wakalipoteza. Kaa. Nezo kiti. Walipolipuka wamesemaje? Turuhusu tuchukue vitu zetu tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo confirmation umepata? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo nakufundisha kwamba uchawi upo. Walipoteza karatasi, nikaicommand kila kuiona kwa redio nyumbani, hadi kwenye simu hujafika hapo. Nilikuwa nikiingia ni kuenda kuoga na kutoka. Lakini imewekwa kwa redio chini. Nikasema nichukue hivyo hivyo, kwa sababu haya majina yana shida na matatizo na machawi ya haya majina. Kwa hivyo jinsi nimeshika haya majina nawakusanya hapa tu. Siku ya kwanza mpaka ya saba nakusanya tu. Asifiwe Yesu. Wameshindwa mapema, wakasema turuhusu tuchukue vitu zetu tuende. Hilo jina liko hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unapata?
Nataka nikufundishe kuhusu uchawi ulianza wapi. Sije nikavunja uchawi na ujui uchawi ulianza wapi. Ukiujua ulianza wapi, takusaidia. Amen. Uchawi ulianza wapi? Je, kwa Biblia ulikuwepo? Kwanza kabisa nataka nimulike mtu ambaye anaitwa baba wa uongo, kiumbe kiovu kilicholaaniwa kitambo na Mungu, Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndiye mzalishaji, supplier wa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye kila kitu. Na shetani aliasi zamani sana, hata kabla kuumbwa kwa wanadamu. Unalijua hilo ama ulijui? Maana nakufundisha leo dakika kidogo tu. Shetani aliasi hata kabla Mungu aumbe wanadamu. Unajua hivyo? Na hamjui. Na nilikuwa na uhakika kwamba hamjui, maana mnajua kwamba shetani aliasi hivi juzi juzi kwenye Agano la Kale, maana mnamsoma kwenye Ufunuo wa Yohana. Lakini nataka usikize hapa, nikuchanganulie maandiko uelewe. Kitabu cha Mwanzo kizima, hiyo kitabu cha Mwanzo chote kinamzungumzia kuhusu uumbaji, Mungu akiumba wanadamu. Hapakutajwa hapo ya kwamba Mungu alimuumba shetani. Aliumba wanadamu. Na alipoumba wanadamu, baada ya kuumba kila kitu, kumaliza kumweka mwanadamu kwenye shamba la Edeni, hapo ndipo tunamwona shetani alijitokeza. Baada ya kwamba mwanadamu ameambiwa ya kwamba mti huu usile, shetani ndipo alijitokeza hapo akiweza kukanusha. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alijitokeza hapo sasa akasema kwamba huyu mtu anawadanganya. Alikuwa ametoka wapi shetani? Maana alikuwa anaitwa nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize alikuwa ametoka wapi? Ndio maana amekwambia aliasi kabla kuumbwa kwa wanadamu. Je, shetani ni nani? Shetani alikuwa malaika wa Mungu zamani, akisifu Mungu mbinguni, kila mmoja anajua hilo. Kuonea wivu utukufu wa Mungu, hiyo ndio ilikuwa chuki kubwa, na Mungu akakosana na akatupwa duniani. Kwa hivyo ni roho ilikuweko, ilikuwa malaika lakini ikatupwa duniani kwa hasira ya Mungu, ikafungwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba alipotupwa huyu shetani hapa duniani, hakutupwa peke yake, alitupwa na wafuasi wake. Kitabu cha Ufunuo 12:9. Kitabu cha Ufunuo 12:9. Alafu kitabu cha Mwanzo 6:3 mpaka 4. Kuna watu walikuwa wanaitwa Wanefili. Wanefili walikuwa ni watu ambao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao watambulika kama watu waliokuwa wafuasi wa Ibilisi. Na hiyo kitabu cha Ufunuo 12:9 inaongea wazi kwamba alitupwa na wafuasi wake. Kuna malaika waliunga mkono Ibilisi, wakahesabiwa kama malaika waasi, wakatupwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tokea hapo sasa ndipo tunatambua kwamba shetani alitupwa duniani, naye akaamua kwamba atafuatilia wafuasi wa Mungu. Maana aliahidiwa na Mungu kwamba lazima ataona jehanamu ya milele. Naye akasema hakika sitaenda kule jehanamu peke yangu, nitawafuata watu nipate wafuasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo kutafuta wafuasi na kazi ya Ibilisi ambayo alikuwa ako nayo ambayo anafanya ni tatu: kuua, kuharibu na kuangamiza kabisa. Sasa akaamua atapata wafuasi, na wale wafuasi nao watakuwa wana masharti wa kufanya kazi zile ambazo ni tatu: kuua, kuharibu na kuangamiza. Hapo ndipo tunamuona mtu ambaye anaitwa mchawi anajitokeza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani basi mchawi? Ni mfuasi wa Ibilisi ambaye aliamua kutumikia Ibilisi kwa kazi tatu: kuua, kuharibu na kuangamiza kabisa. Sasa akapewa hiyo spirit ya shetani, akapuliziwa, akapewa hizo power za kufanyia uovu. Kwa hivyo uchawi ni utekelezaji wa kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi ni chukizo mbele za Mungu. Mpaka leo Mungu hana amani na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri?
Anayeroga anaroga akiwa mchawi akitekeleza kazi za Ibilisi. Hawa watu wamesainiwa na Ibilisi wafanye hizo kazi. Sasa hapo ndipo shetani alizalisha hiyo kitu kinaitwa uchawi. Anapeana pawa kwa wachawi, mikoba tunaita mikoba, wanapewa ile mikoba, ndio imebeba nini? Zile nguvu wafanyie watu maovu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi, huwa inakasirisha Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo hata sasa ikiwa kuna mtu ni mchawi, ni chukizo kwa Mungu, na Mungu hana radhi na yeye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Na ndipo hapo sasa tunakuja kumtazama Ibilisi kamili, ya kwamba Ibilisi kazi zake ni tatu: kuua, kuharibu na kuangamiza kabisa. Sasa hapo ndipo unaona wazi ya kwamba Ibilisi hawezi kukupatia vitu zake bure wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Vile vile hakuna mchawi atakuroga uendelee.
Asifiwe Yesu.
Ni lazima akuroge usiendelee, maana kazi zake ni tatu: kuharibu, kuua na kuangamiza kabisa. Ndio maana mchawi hata kama ni babako kuroga ufe.
Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Nakuja pole pole utanielewa tu.
Sasa ni mbegu ya Ibilisi, mchawi ni mfasi wa Ibilisi, mchawi na ni chukizo kwa Mungu na wapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tunaposema kwamba tunavunja uchawi wa nyungu, tunatekeleza kazi za Mungu kuvunja uchawi wa nyungu na kuharibu kazi ya Ibilisi. Tukisema tunavunja uchawi, vile vile tunaharibu kazi ya Ibilisi, maana mchawi ni mfasi wa Ibilisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo leo tumekuja hapa kuvunja uchawi wa nyungu. Kwa nini kuvunja uchawi wa nyungu? Hakuna mchawi hana nyungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yule wa kioo huweka nyungu pale na vitu vyake, alafu anaita mtu pale kwa kioo ajitokeze, alafu akwambie sasa mkate, na wewe unamkata yule mtu. Sasa anashikwa na kichwa kuuma, anakufa. Chanzo chake ni nini? Wamemvuta kwa kioo. Kwa nini mchawi kuwa na nyungu? Anatumia kwa mambo mengi nyungu. Anaweza akazika nyota ya mtu kwenye nyungu. Anaweza akachukua mtu akamweka kwenye nyungu. Anaweza akachukua vitu vyake, nguvu zake akaziweka hapo kwenye nyungu.
Nyungu na mafiga wachawi hawazikosi hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Sasa nyungu wanaitumia. Nyungu haina upana, chupa haina upana. Akichukua nafsi yako, kivuli chako, ama pesa yako, ama kazi yako, ama ndoa yako, akitupa kwenye nyungu, nyungu haina upana.
Vile vile ndoa yako haitakuwa itakatika njiani.
na upana,
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ni ile nyungu ni mahali ndio wanatengeneza na kunena maneno. Hata kwenye mizimu yake utakosa nyungu kama mbili tatu hapo.
Bwana Yesu apewe sifa. Je, uchawi uko kwa Biblia ama hakuna? Tuanze kwa Biblia. Tutazame wakati wa Farao. Wakati wa Farao,
Mungu alipomwita Musa aende kuwatoa wana wa Israeli kule Misri, challenge ya kwanza alienda pambana nayo
baada ya kugeuza fimbo kwa nyoka. Farao alisema, hii nini? Mbona nifanyia hii? Akaita waganga wake. Bwana Yesu asifiwe.
Waganga wakageuza fimbo na wao ikawa nyoka. Hivi ndivyo unaona hapo, kabla niendelee point hapo. Mchawi anaweza akakufanyia mazingaombwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaweza akakufanyia muujiza fulani lakini wa kimapepo.
Na ndio maana kuna watumishi hutumia nguvu fulani za giza. Uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini alipogeuza nyoka pia na wao, nyoka wa Musa
akaanza kumeza hao nyoka wote. Walipomezwa hawakuwa na uwezo wa kutengeneza nyoka mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa ndipo unaona sasa mchawi tunawaona hapa kwa Farao walijitokeza, na Farao alikuwa nao amewaweka hapo kama washauri wake
kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na kupatia wachawi fulani walio kwa Biblia na nguvu zao kadhaa wa kadhaa tu, si wote.
Wa pili Tunamwona mtu mmoja kwa Biblia ambaye alikuwa anaitwa Yezebeli. Kitabu cha Wafalme wa Pili 9:21 mpaka 22. Yezebeli. Yezebeli naye alikuwa ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mchawi. Na ndio maana wakati wale manabii walipouliwa alitangaza kwamba yeye pia naye auliwe, huyo Elia auliwe pia na yeye. Aliwinda kuharibu manabii wa Mungu aliye juu, akawakosa. Maana mtumishi wa Mungu Elia alikuwa na nguvu. Sasa Yezebeli, kama huja kuchunguza vizuri, leo nakufundisha hapa, alikuwa na uchawi mwingi. Ukisoma kwenye hicho kifungu nimekupatia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni kahaba tena na uchawi, vyote alikuwa anavifanya hivi. Ndio maana unaona mchawi leo, mtu yote ambaye ni mchawi hashindi kufanya ukahaba kiroho. Kuna mchawi akiwa mwanamke anaweza kujigeuza mwanaume, akaenda akawa spiritual husband kwa mama wa watu, akalala naye katika ndoto. Kuna watu mnaota mkilala na wao kwa ndoto, si wote ni pepo za baharini, wengine ni wachawi, wanawake wamejigeuza wanaume. Ndio huyu Yezebeli alikuwa ni mchawi ambao linafanya mpaka uzinifu, na lazima alikuwa anafanya uzinifu kiuchawi pia. Kwa hivyo spiritual husband unaiona hapa inajitokeza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unakipata hapa. Lilikuwa ni lichawi wa pili ambao lilitawala katika Biblia nasi. Kitabu cha Waamuzi 6:10 mpaka 26. Wacha tusome Waamuzi 6 mstari wa 10 mpaka 26. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana u pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuahidia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyekuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Akasema, tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara na kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikuje nitoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana-mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu. Na nyungu ilitajwa hapo. Alafu mtu alikwambia Wakristo akitumia nyungu si vizuri. Unasikia imetajwa hapo kwa nani? Kwa Gideoni.
Na anapewa nani sadaka kwenye nyungu? Malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi, ukafanye hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo yake aliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele za macho ya Gideoni. Akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa maana nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nao, usiogope, hautakufa. Ndipo Gideoni akamtegemea Bwana, akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate kate Ashera ile iliyo karibu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeyapata vizuri maneno haya. Nikikuzungumzia lichawi limoja limiungu ambalo lilitawala katika Biblia lililokuwa linajiita Baali. Baali lilitawala na kwa kipindi fulani liliinua mateso kwa wana wa Israeli, wakateseka. Hakuna mtu aliyekuwa anaona nafuu, kila mmoja analia hoi, hawajui ni nini ambacho kinawatesa. Haya yanatokea huku yaliyo si sawa, mara mengine ametokea ambayo si sawa, mara magonjwa, mara shida, mara njaa. Yaani njaa inamaanisha nini? Kuishiwa. Unaishiwa mpaka hata shilingi 10 unakosa kwa mfuko. Unafikiria ni hali ya kawaida, kumbe si hali ya kawaida. Wana wa Israeli wakalia, tufanyeje? Mpaka mwisho wakafika mahali wakaona, lakini Mungu akawa anaona. Akafikia mahali akamtokea mtumishi wake Gideon, akamwambia, inuka ewe shujaa. Akamwambia, mimi kama ni shujaa, mbona tunateseka? Wapi matendo yako ya ajabu? Naongea na mtu ambaye ashaongea maneno kama hayo. Bwana, mbona nateseka na mimi nimeokoka? Je, uko pamoja nami kweli ama hauko pamoja nami? Kuna mtu ashaisema maneno kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wokovu gani huu unateseka? Gideoni alimwambia malaika hivyo, kama wewe ni Mungu, mbona tunateseka? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Bwana akamwambia inuka. Ilikuwa ni wakati umefika. Akamwambia inuka kwa uwezo wako huo ulio nao, uende ukaivunje, ukaokoe wana wa Israeli ambao walikuwa ni wana wa Israeli wote wakiteseka. Na wana wa Israeli walikuwa ni ukoo mzima, nchi nzima, lakini walikuwa wameteswa na hilo limiungu linaitwa Baali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati anaambiwa inuka kwa uwezo wako huo uenende, na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Akasema, la Bwana wangu, mimi kwanza hata kwetu tu masikini, mimi kwanza ni mdogo. Akaambiwa inuka uende. Akasema, kama nimepata kibali mbele zako, nionyeshe ishara. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo unaona kwamba kama kuna mambo yanafunguka katika ulimwengu wa roho, usiachukulie tu rahisi ukaenda haraka. Anza kumwambia Bwana akuthibitishie ishara ujue. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba nionyeshe ishara nijue kama ni wewe Bwana, nimepata kibali mbele zako. Akaambiwa haya, akubaliwa. Akasema niruhusu nikuletee mkate. Akamtengenezea dhabihu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Alipotengeneza ile sadaka, malaika wa Bwana alisema siondoki mpaka urudi. Akapewa dhabihu yule malaika wa Mungu akaiteketeza. Alipoiteketeza yule malaika wa Bwana akaondoka akaenda. Usiku huo huo akapewa sasa amri ya kwenda kuivunja hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo napata kwamba tukisema weka dhabihu tuvunje madhabahu, ni kwamba huwa ni dhabihu iwekwe, alafu maombi ya kuvunja madhabahu ifanyike. Ndivyo Bwana anavunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuvunja madhabahu kwanza,
Alitoa dhabihu, malaika Mungu akaiteketeza, alafu akaondoka. Ndio maana alisemaje? Ole wangu nimemwona Mungu uso kwa uso, sitaishi. Akaambiwa ni amani, usiogope. Alipoenda nyumbani kulala huo usiku, sasa akaambiwa sasa inuka ukavunje madhabahu hii ya Baali kwa taratibu zake. Asifiwe Yesu. Akapewa taratibu, akaambiwa chukua ng'ombe hii, akapewa namba 4 na akapewa mpaka masaa aende saa 6 usiku. Ndiposa nikwambia naenda siku 7 kwa ajili ya kuvunja hizi vitu, ni taratibu za Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda sasa, hapa amepewa ruhusa, maana sacrifice imeteketezwa, imekubalika. Bado nini? Ruhusa. Akaambiwa enda. Akaenda usiku saa 6, akaambiwa nenda ukavunje vunje hiyo Ashera yote. Watakuwa wamelala usiku saa 6. Wakaenda kwa agizo la Mwenyezi Mungu, akaenda akavunja vunja kila kitu, nao wakapewa usingizi. Wakati madhabahu ikivunjwa hawakujua. Asifiwe Yesu. Na hivyo ndivyo mchawi asijue, akiamka asubuhi umetolewa kwa tunguli zake. Bwana Yesu asifiwe. Wapewa usingizi mchana wa leo, walale tu. Wakiamka hivi hauko mahali alikuweka, wakasema hatoki huyu hapa, watashangaa ushatolewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Walilala, walipoamka kuta zimeanguka, kila kitu, madhabahu limeanguka. Wana wa Israeli wakaanza kufunguliwa kutoka hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Na iwe hivyo kwa maisha yako leo, baada ya ibada maisha yako ifunguke, ifunguke, ifunguke milele. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni madhabahu lilitawala, na hata mpaka leo kuna familia zinateseka, hakuna mwenye anainuka hata mmoja. Yule first born na second born ukiangalia kwa the same wote, maisha yao kwa sawa sawa wote, haeleweki first born ni yupi na last born ni yupi. Wote maisha yao kwa level kuteseka. Mama mzazi anatembea na kilio kwa roho, moyo unachuza damu, akiangalia watoto wake anajiuliza swali, nani atakaye kuniokoa hapa? Yule anakula mgoka, yule anavuta bangi, akija na niomba mimi chakula hapa. Unafikiria ni ya kawaida? Si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anadunga sindano za kulevya. Inafikia mahali nafikiria mwingine naye hata ni wale wa vipanga wanakatakata watu. Mama anafikiria anasema huyu mtu akiwa mkora hivi kifo kimikononi mwake. Ukifikiria hivyo ile roho ya uzazi maalum imemtoa, unasikia unakosa kujizuia. Unafikiria ni ya kawaida, kumbe ni mtu alienda kumrushia mtoto wako awe hivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yapo na yanaendelea mpaka leo, lakini Yesu leo atayang'oa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lilitawala hata kwa Biblia. Sasa tukifika hapo ndipo unaona kwamba Mungu alikuwa anajidhihirisha kwa Biblia. Wachawi waliandikwa kwa Biblia, walikuweko, lakini waliandikwa kwa kusudi ya kwamba wapigwe na Mungu. Asifiwe Yesu. Ndio maana alipoinuka hapa malaika wa Mungu alisimama akamwambia nenda ukavunje madhabahu, na zikavunjwa. Ndio maana tuliandikiwa wachawi kwa Biblia, si kwa ubaya. Tuliandikiwa na tukathibitishiwa kwamba walimalizwa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kama vita vya Mungu kwa Biblia unaona kwamba ni dhidi ya uchawi. Umenipata vizuri hapo? Kwa hii Biblia. Wafilisti walikuwa kinyume na wana wa Israeli kwa sababu walikuwa na roho ya Ibilisi kumuwinda mtu mwenye amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupatie mtu mwingine ambaye alikuwa mchawi kwa Biblia. Kitabu cha Hesabu 24 mstari wa kwanza. Kuna jitu limoja hapo lilikuwa linaitwa Balaamu. Balaamu naye alikuwa mchawi mwingine ambaye naye alitafuta uchawi wa huyu Balaamu na kuelezea venye ulikuwa unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mchawi, lakini uchawi wake ulikuwa kwa namna hii: kuhakikisha wana wa Israeli wamebeba laana. Asifiwe Yesu. Na nipata vizuri? Sasa unaelewa wachawi si wote wanakuroga hivi. Kuna wengine wanakuroga special kwa magonjwa, wengine wanakuroga special anapatia bangi watoto wako wote, wengine anakuroga special usipate kazi. Balaamu alikuwa special kutafuta wana wa Israeli wapate laana. Ndio maana alikuwa anatafuta mahali kwenye kuna kipawa kikubwa kuliko yeye ambacho ako nacho, yani uchawi mkubwa kuliko yeye, ahonge sadaka pesa ili wana wa Israeli walaaniwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku moja akasikia kuna Balaki huko ana kipawa kilani mtu analaniwa. Akaenda huko akafika huko. Alipofika hapo akamwambia Balaki akamwambia, nimekuja na sadaka niko nazo, nataka unilanie hao watu ni adui zangu. Nakumbuka wana wa Israeli Mungu aliwabariki akasema, atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulani nitamulani. Sasa hilo jambo halikuwa zuri kwa Balaamu kwamba wana wa Israeli wapate baraka, maana alikuwa ni mchawi. Bwana asifiwe. Akamwambia Balaki, nataka unilanie hawa watu. Akaweka sadaka, akamaliza. Balaki akateketeza sadaka. Lakini ilipofika wakati arushe huo uchawi wa laana kwa Israeli, kinywa kikabadilishwa, akatamka baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati badala ya kusema laaniwe akasema abarikiwe Israeli. Balaamu ikamtatiza akili, mbona mnanidhihaki? Wacha basi twende mahali hapo. Wakaenda, akatoa tena sadaka, nilaanie. Kuna kitu najifunza hapo. Mchawi ama mtu ambaye ameamua kukuroga huwa hachoki kutoa sadaka kukuroga. Akasema twende mahali pengine, wakaenda, akatoa sadaka vile vile, nilani. Wakatengeneza madhabahu, wakateketeza sadaka. Akaanza kusimama alani, akasema mbarikiwe Israeli. Ikamtatiza tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwishowe Balaki akaamua amwelezee tu kweli huyu Balaamu, akamwambia imenipasa kusema kile Bwana anasema, maana alijua kwamba kinywa chake kimekamatwa na Mungu abariki watu, na pia aliyokuwa anataka kuwalani hawalaniwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si Bwana akufanya baraka, anayekulani akubariki tu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanasema ngoja tumuone hatafanikiwa, wakuone imebadilishwa unafanikiwa, yaani yende vice versa. Asifiwe Yesu. Huu ndio ulikuwa uchawi wa Balaamu, na mpaka leo kuna wachawi wako special kutafuta usifanikiwe kwa maisha yako na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu washanunua ploti na wameshindwa kujenga. Mchawi alisema okay, si mumepita mpaka mkachukua loan mkanunua ploti, ngoja hamtawahi pajenga hapo. Watafuta pesa unakosa. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa maana amesimama tu kwa wizara moja ya kwamba usiendelee, yani usibarikiwe, lakini wewe unabarikiwa raundi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ploti ilizuiliwe sijengewe, yenda kujengwa na mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yenda kujengwa hiyo. Umenunua mawe, unajaribu angalau upate pesa za simiti, uondoe nyumba ya udongo uweke matofali. Pesa za simiti zinashindikana na mawe yako hapo mpaka imeshika rangi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaifungua mchana wa leo hii. Hiyo inaifungua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mchawi amesimama, wengine ni jirani yako. Ukitoka na kuchungulia anaenda wapi yule? Oh, yule kazini. Anakurushia ugonjwa. Ukifika kazini umechoka, kichwa kinakuuma, kumbe ni yeye amekuescort na bomu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo irudi kwa mchawi mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unafikiria jirani yako, kumbe umekaa naye kwa mashine tu karibu kazini hapo. Kazini tu kwa mashine hapo. Amekuja juzi lakini anasikika yeye anapendwa yeye na wakubwa. Maana amekuja na limiungu lake hapo. Sasa amezima. Unashona nguo ni marondo tu. Ukishona nguo ni marondo tu. Yeye anashona nzuri. Hakika kuanzia kesho aanze kushona marondo huyo mtu. Aanze kushona marondo huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ashone marondo. Bwana amfike mvazi bumbuaza akishona mkono anaushona anaufunga, badala ya kushona vizuri aufunge. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nalo mshinda Mungu. Kesho ukianza kuona mtu anashona marondo kule kazini, sema asante Yesu, umejibu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wako hivyo, anakuja kazini anasikika yeye, anaonekana yeye kila kitu, anachukuliwa contract hapo, ona baki kibarua. Hakika Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu aliyechukua nyota za watu ambao walikuwa wametumia nyota ya mtoto wangu hapa wakasafiri nayo nje, yeye amebaki na passport na asafiri hapa. Mlikuwa hiyo siku? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mwezi wa 10, ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 23 mwaka jana.
Nikasema hakika nawarudisha huko. Hiyo nyota ing'oke huko irudi, ilikuwa ni hapa. Hiyo nyota ikang'oka kule kwa wale wasichana ambao walikuwa wametumia nyota. Mama yao alikuwa na uchawi, akapokonya nyota huyu mshirika, akapeana watoto wake, maana mshirika alikuwa na nyota ya kusafiri nje. Na yule mchawi akaona, alipoona akaona, hii watoto wangu hawana nyota ya kwenda nje, na si mtu akienda nje tunajengewa. Akaichukua akawapatia watoto wake wawili, wote walisafiri na hiyo nyota moja. Liposema hakika isifike Desemba warudi. Monday, Tuesday moja alirudishwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ilipofika mwezi wa 10 yule mwingine naye akaregeshwa huko. Ilipofika mwaka jana 2024 mwezi wa 11 tarehe 14 yule mshirika akasafiri kwa nje mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ing'oke kwa yule ambaye amekuja na masifa kazini. Hiyo nyota ing'oke, ukienda kesho ing'oke kwake, tuwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana uchawi upo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulikuwa ni uchawi wa Balaamu. Na kwenye kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Mathayo 12:24, tunaona mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa mkuu wa mapepo, ambaye alikuwa anaitwa Beelzebuli. Yeye naye alikuwa ni mchawi, lakini wachawi wale wakuu wa zaidi ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi, sikia mapastors wanatumia nguvu za giza na wanataja jina la Yesu na pepo anaenda. Na wanatumia nguvu za giza. Wanatumia hiyo spirit inaitwa Beelzebul. Hiyo spirit hiyo ni wakuu wa mapepo. Ni kama vile jenerali komanda wa jeshi hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaambia polisi atoke pale base apelekwe Marekani na akaenda saa hiyo hiyo. Unanipata hapo? Na namaanisha nini? Yule mkuu wa mapepo anaweza akaja akamwambia pepo aliye ndani yako, akimtumia mchungaji ambaye amejiunga na yeye, akamwambia toka kwa jina la Yesu. Lakini nguvu zinazoenda pale ni za yule Beelzebuli. Na zinaenda kwa sauti zimwambia ondoka, na anaondoka. Wewe unaona amepona, anasema Yesu, kumbe ametumia nguvu za giza. Unanipata hapo? Hapo ndipo wanadamu wanafichwa hapo. Sasa hii roho ni wakuu wa mapepo. Anaweza akaamuru jini na likaondoka na kukwambia limeenda, lakini amelituma liende mahali kwingine. Seti amelifukuza kwenda mbali wala kulihukumu uovu, hapana. Analiambia ondoka, na tena nalo baadaye huwa linarudi. Maana pepo hawakosani, si kama sisi wa Kristo. Asifiwe Yesu. Wale hawakosani. Ndio maana Yesu alisema pepo akitoa pepo ufalme wa Mungu umefitinika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Yesu akifanya maajabu ambayo ilikuwa inatisha watu, watu wakasema hapana, anatumia nguvu za Beelzebuli huyu. Maana hilo ni likuu la mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu, hili lichawi lilikuwa linatumia kazi hiyo, ni lichawi pia lilikuwa. Makusudi ya Yesu kuja kufanya miujiza ni kuaibisha nguvu za giza za uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu akwambia haina haja uombe, Yesu alimaliza yote. Alimaliza gani? Na Yesu mwenyewe alitoa mapepo. Alipoondoka aliwaambia wanafunzi wake, mtapokea Roho Mtakatifu. Walipopokea Roho Mtakatifu walipokea vipawa, waliinua viwete. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kazi alikuwa amepewa? Kwa hivyo hakuna kwamba mtu anakuambia wewe tu kama uko na shida kwa kipaumbele mwenyewe kuomba. Na wewe ni mtumishi, umeitiwa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Eti mwenye una shida anza wewe kwa kipaumbele kuomba, alafu ndio wachungaji wa kubusti. Huyo mtumishi ana kazi gani hapo? Nani amekuita? Bwana Yesu asifiwe. Najua ni chungu lakini naponya wale wanaotazama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeitwa mtumishi wa Mungu, utumikie watu wa Mungu. Wewe ni caretaker katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukimsikia mtumishi anasema wewe ndio kipaumbele kuomba, ndio sasa watumishi tukubusti. Huyu alitolewa kwa madhabahu ya Mungu kitambo, hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo uchawi ulikuwa toka mwanzo na ulifanya kazi, na kazi zilizofanyika ni za kuharibu na kuua na kuangamiza. Ngoja nikupatie uchawi mwingine hapa. Kitabu cha Zekaria mlango wa kwanza.
Kitabu cha Zekaria. Zekaria mlango wa kwanza mstari wa 16 mpaka 21. Tutasoma. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu. Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itafanikiwa, itaenezwa huko na huko. Tena naye Bwana ataufariji Sayuni, tena atauchagua Yerusalemu tena. Bwana Yesu asifiwe. Simpige Yesu makofi kwa ajili ya maneno haya. Haya ni maneno Mungu mwenyewe anaongea direct, ya kwamba miji yangu itajengwa. Kwanza alisema nitaurudia mji wangu Yerusalemu kwa rehema nyingi mno. Na nasema piga kelele useme Bwana majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itafanikiwa, na kwa kuenezwa itaenezwa huko na huko. Tena naye Bwana ataufariji Sayuni tena. Yaani utafarijiwa tena. Inamaanisha ulikuwa na machungu, Bwana akufariji, na sasa umepatwa na machungu tena. Sasa anasema nitaufariji tena. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema atauchagua Yerusalemu tena, maana ulikuwa umechaguliwa ukakataliwa. Sasa anasema nitauchagua tena. Nami akasema nami nitainua macho yangu, nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akajibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinuka kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake. Mwambie Yesu ni asante. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kuambiwa nitarehemu mji, akaelezewa, akaonyeshwa kwa nini ninarehemu huu mji. Akaonyeshwa pembe nne ambazo zilikuwa zimekuwa na tabia ya kufunga watu. Mara ya kwanza Bwana akarehemu, watu hawakujua maana kwamba alisema nitarehemu tena, ni kwamba kuna wakati walifungwa na hawakujua, Bwana akawarehemu. Alafu lile roho likarudi tena, likaja likawafunga tena, ndipo akasema sasa
nitawarehemu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Akasema nitawarehemu tena. Ni nini kilichokuwa kinafanyika hapa? Kuna uchawi ambao uchawi hutumia pembe.
Bwana Yesu asifiwe. Najua wanasikia katika anga ya roho, maana nimeanza kugusa anga zao. Bwana Yesu asifiwe.
Wachawi hutumia pembe. Kwa nini basi anatumia pembe? Mchawi anayetumia pembe ni mchawi ambaye ana viwango fulani
vya kutawala.
Kwa mfano, akiwa na viwango vya kusumbua mtaa mzima, huyo mchawi anatembea kwa uwezo wa pembe. Pembe ni ishara ya ufalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa huwa amefikia kiwango kile cha kutawala mtaa, ndio anapewa pembe. Sasa hapa kulikuwa na pembe nne, uchawi wa pembe, yani ufalme wa kiuchawi ambao ulikuwa unatawala Yuda ya Yerusalemu, kuzuia watu wasifanye nini? Wasiinuke.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Likiinuliwa lichawi la pembe, watu wasiinuke. Kama kuna mtu ana kazi kubwa kwa familia, unamwona ghafla anafutwa kazi.
Yule mwenye ana kazi kubwa anasaidia familia, anafutwa kazi.
Hiyo huwa ni ishara na kuonyesha kwamba kuna ufalme fulani
umeataki, umerushwa juu ya familia. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hapo walirushwa hilo, lakini zilikuwa si moja, nne, yaani zimeshika kaskazini, magharibi, kusini na mashariki.
Kazi yao ni nini? Kuzuia watu wasiinuke. Ndio hapo nimesema ukiwa kuna kazi unaonekana utajenga. Wanakufuta kazi, unarudi nyumbani, mwisho unapauza mpaka mahali kwenye ulipanunua. Na wapo watu mpaka leo walinunua plot wameshindwa kujenga na ziuza mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijaribu njia zote, hakuna kitu anafanikiwa, mpaka amekuja na idea kwamba heri niuze. Sasa hapa iliinuliwa hivyo, hakuna mtu anaweza kuinuka. Kila mmoja analia kwa familia. Yule analia magonjwa, yule analia hana kazi, yule analia shida tupu, yule naye amefukuzwa kwa ndoa, amerudi nyumbani, ameleta watoto hapa, wanalia shida, hakuna mtu kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo wanasema watumishi wa Mungu tuna kazi ya kufanya. Kama tumeitwa tuitwe tuokoe jamii, watu wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana uchawi upo unafanya, na kinachohangaisha mtu leo percentage kubwa ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa rehema za Mungu, Mungu akaapa akasema, hakika kwa kufanikiwa miji yangu itafanikiwa, na kwa kuinuka miji yangu itainuka, na kwa kujengwa miji yangu itajenga. Bwana Yesu asifiwe. Hii iwe kwako, ukajenge, ukafanikiwe, ukainuke, ukapate kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumekuja leo kuvunja uchawi wa nyungu. Labda umekamata anga ya kazi, afya, umekamata maisha yako hayafunguki. Mpendwa, kuanzia leo maisha yako yakafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu aliyenipa madhabahu hii, hakika akaanza kushika kila roho, kila pembe tawala iliyosimama kwa maisha yako, ishikwe, teremshwe chini. Mungu akujengee madhabahu, uanze kushangazwa na familia, huyu ametoka wapi? Kumbe Bwana amejenga madhabahu kwako. Bwana asifiwe. Kwa familia yetu sijaona pasta kwa ukoo wetu. Mamangu mzazi yule pale anajua hakuna pasta kwa ukoo wetu, talaka karibu zote. Hakuna mtu ameoa na harusi kwa familia yetu. Lakini Yesu alikuwa na mpango nami nikiwa kijana, sikuwa naelewa. Nimeoa na harusi 2015 tarehe 28. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Bwana alikuwa ananiandaa ya kwamba nimekupitisha kwa heshima hivi, hujui na mpango na wewe. Tukaenda, ndio amejitokeza haya. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, Bwana akupe neema, uoe na heshima, uolewe na heshima hapa. Ile heshima niliyopitishwa na Roho Mtakatifu nawe upitishwe hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana, kwa sababu kwetu hakuna mapasta, Bwana akasema hapa hapa nitainua mtumishi wangu. Na naamini kwa kila familia huwa kuna mtu amepewa mzigo wa kubeba madhabahu ya kuokoa familia yao, either kifinancially ama spiritually. Ni lazima huwa kuna nyota moja kwa familia, na ikiwa hakuna hata moja imeinuka mpaka leo, wote wamebaki vile vile, Bwana wafungue leo. Bwana wafungue leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapeani kizazi bure, anapeana kizazi na sana kuna moja na mweka atakuja shika mikono wenzake. Sasa kama wewe naye amefungwa, hakika Mungu apige vita wachawi kuanzia mchana wa leo na tuongea hivi, waanze kukamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mmoja shida. Mama hata ajui aombe nani pesa akishikwa na shida, maana wote najua hakuna kitu hapa. Hata wananisubiri mimi. Watakuletea pesa mwaka, watakuletea pesa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Si wote wanaowaona hawaendelei kimaisha kwamba ni kawaida, wengine ni maajabu. Si wote wanaowaona hawapati kibarua ya kwamba ni kawaida, wengine walirogwa. Si ndoa zote zinavunjika ya kwamba ni kawaida, zingine ni uchawi, wamerogwa wakosane. Si wote wanaona wanatafuta kazi wakikosa wakafikiria ni kawaida, wengine wamerushiwa mahangaiko, nuksi. Anaenda kwa geti anaambiwa watu wamejaa wengi hapa wote, lakini anaambiwa yeye yuko mbali, wewe hakuna kazi ya nyumbani. Na watu wako wengi hapa. Lakini unakuta wewe hakuna kazi ya nyumbani. Si wote wanakataliwa ya kwamba ni kawaida, wengine wamevikwa sura ambazo si zao. Si wote hawapati wachumba kwamba ni kawaida, wengine wamevikwa sura ya uzee. Sasa vijana hawaoni kitu. Unapita kijana hata kana kwamba kuangalia, nenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ushaiona mtu si mzuri, poleni kusema hivyo, nakupa mfano tu, si msichana mrembo, lakini anashikana na mzungu, anaenda wote, amepata mzungu. Yule mrembo hata akipitwa na mzungu haambiwi how are you, haambiwi. Ushaona hii? Na ni mrembo. Uchawi huu wanakufinika, huonekani. Shemeji yangu mmoja akaniambia, niko na kibanda hapa shemeji nauza hapa, lakini nilikaa wiki nzima hakuna kitu nauza. Lakini kulipita mtu mmoja hapa akaniambia, ah, kwani wewe kuna kibanda? Nikamwambia niko hapa tena maliza wiki mbili hapa. Maana kilifinikwa, mteja anapita haoni kitu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine hapa biashara zetu zimefungwa, wateja wanapita tu mpaka wenye nawajua wanapita. Mpaka Mkristo mwenzako hapa anapita anaenda kibanda chingine, maana haoni pia nani. Asifiwe Yesu. Bwana afungue biashara yako kuanzia leo. Walete ile neema iliyo hapa ishuke kwa biashara yako. Waje tu, waje tu. Si ati mimi sijui ni Mkikuyu, mimi sijui ni Mbaluya, siwezi enda wapi. Tumeokolewa kwa damu moja ya Yesu. Wote walete hapo. Mnaona Wamasai hapo, si ndio? Unaona Wakikuyu si wako hapo? Na wale ndugu zangu Wamena si wako hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sote tumekusanywa na damu ya Yesu. Ukiangalia hii sura za za fulani ya kichoni. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo iwe kwa biashara yako. Usionekane wewe kabila fulani watu wapite. Waje, akikuona akufate. Kuna uchawi unaweza ukarushwa mpaka kwa document zako. Ukiapply kazi, yule bwana akiangalia ile karatasi zako la kazi, anachukua na katakata kwa dustbin. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali amelikatakata ameliweka. Uchawi halisi hufanya karatasi apotezwa pale kwenye mwenda kuapply hapo. Haionekani hapo. Si nimekwambia kuna karatasi moja ilibaki nyumbani na sijui ilitokaje hapo kwa Biblia. Na kwa sababu walitoa kwa Biblia, wamesarenda mapema asubuhi hapo. Asifiwe Yesu. Umeona vile waligusa moto? Sarenda asubuhi twaenda. Si wote unawaona hawazai ya kwamba ni kawaida. Wengine kizazi kilifungwa na mchawi usizae. Yesu akifungua kile kizazi leo. Asifiwe Yesu. Kama ni mchawi afungwe kizazi yeye. Kwanza wale wake mchana wa leo namfunga choo zote mbili. Asifiwe Yesu. Kwa nini akufunge kizazi na yeye alizaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Mamake angesema anafunga kizazi angezaliwa? Mbona amekuwa mchawi anafunga kizazi chako? Hakika afungwe kizazi pia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna uchawi hufanya. Ni nini uchawi? Ni mazingaubwe. Ni lifti ambazo zinakupeleka kwa mabaya. Lakini kuanzia leo umebebwa na lift ya madhabahu hii. Hizo za uchawi naziteremsha chini vizuri mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi anatumia nyungu, nami natumia nyungu mchana wa leo. Piga Yesu makofi. Nami natumia nyungu. Hii nyungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua maana namba 7. Namba 7 ni number of rest. Yule Mungu amehifadhi mifupa yangu sijakula chakula chochote kwa mwili wangu siku 7. Shida yako zinakusanya. Asifiwe Yesu. Utakapoenda kuchoma karatasi kwa nyungu hii, popote uliwekwa unatolewa huko. Maana moto hautawaka hapa, utawaka kwa mchawi huko. Bwana Yesu asifiwe. Niko na nyungu hapa, niko na kila kitu, karatasi iko hapa na niko na nyundo. Nitavunja nyungu na nyundo na kila kitu kitafunguka kwa maisha yako. Na unajua ni nini nimeombea wiki hii? Niliwaambia wiki hii ni ya kuvunja uchawi wa nyungu pamoja na wachawi waende. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mchawi wa kwenu, takapopiga nyundo kwa nyungu ataenda. Ataangukiwa na moto wa mbinguni, hataona huyo. Bwana Yesu asifiwe. Takapopiga nyungu na haribu kizazi chake, figo, kila kitu. Ataanguka. Ataangushwa. Wakama wanafuatilia maisha yako, watapiga nyundo. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Bado haujafikisha miaka ya kuzeeka, wamezeesha maisha yako, wametaabisha ndoa yako. Hii nyundo Walituchezea kitambo na zamani, Bwana alifanya kana kwamba haoni, lakini saa hii Yesu yu hai na analipiza kisasi, maana tangia kitambo kisasi ni cha Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba farasi na magari watawekwa kwa ajili ya vita, lakini Bwana ataandaa wokovu. Asifiwe Yesu. Leo hii nyundo ipige mchawi. Asifiwe Yesu. Julikane kwamba Mungu wa Eliya, haijulikane kwamba uko Mungu, julikane Yesu wewe. Julikane, julikane Yesu julikane, Yesu wangu Yesu. Amini Mungu wapo mahali hapa. Kila mmoja aliitwa kwa ofisi yake. Walioitwa kwa raha waliitwa kwa raha. Maisha yangu niliitwa kwa vita mpaka tutakapoondoka duniani nirudi kwa Mungu. Kwa hivyo tutapigana kwa vita katika roho. Na hatupigani kushindwa. Tunapigana kushinda. Sifiwe Yesu. Leo hii unashinda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo unatoka na ushindi hapa, unatembea na mamlaka ya mbingu. Maana zile nyungu zilizotembea kwa maisha yako zinashukishwa chini na kuvunjwa leo. Asifiwe Yesu. Sema Yesu. Umeapply kazi unakosa. Kumbe kuna lidude limesimama hapo. Leo nalileta chini. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mchawi ameshika mtaa, huyo yaja mapema chini huyo. Mapema tu. Mapema tu. Kuna mmoja alishindana na mimi hapa karibu na wacha. Akaja akajaribu kuniulizia hapa. Huyu pastor nani amejenga kibanda hapa? Akaambiwa na ndugu hapa, akaambiwa anakuja Jumamosi Jumamosi. Akaja hiyo Jumamosi akashinda hapa, hakuondoka mpaka mchana. Sikuja. Akakuja Jumapili asubuhi kwa ibada, najaribu kuomba kuingia ndani ya kanisa ambao ni kibanda. Nasikia anaambiwa kuna kitu kimefanyika si cha kawaida. Nikaanza kukemea. Mnakumbuka ile siku niliwaambia kuna nguvu ambazo si za kawaida hapa za chafu na zibomoa. Baada ya kutakasa kila kitu kutoka hapa nje, nikaambiwa na ndugu yangu mmoja hapa akaniambia, "Pastor, kaa makini. Kuna mama alishinda hapo jana, ndio mama alichama ni kuku wa wachawi. Alishinda hapa." Nikasema hamna shida. Sikuja mimi huku, nilikuja na wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilitumwa. Kama amekuja kunisubiri hapa, asubiri ataniona vizuri. Hakuniona, alisafirishwa yuko hapa kwa mavitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikizidi alienda akafa, sijui alienda kufa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama kuna mchawi amesimama kwa maisha yako na kumonita, ukienda Mtwapa kuna wewe, amefika Mtwapa ndo huyu anatafuta kazi. Anatupa uchawi kwa episode huu. Ukienda upati, nakupa lift leo, utaenda utachukuliwa kazi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanangu mmoja hapa alifanya kazi mahali na hapewi promotion. Watu wanakuja wanapewa promotion, yeye anabaki pale pale tu. Mwaka jana nilimwambia hakika 2025 mapema unaenda kuchukuliwa contract. Alichukuliwa contract mwaka huu. Yule pale. Rusha mkono wa nguvu. Siogope. Piga Yesu makofi. Bado mwenzako naye atachukuliwa contract katika jina la Yesu. Kwanza apate neema ya kuingia kazini kila siku. Kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana uchawi upo. Nataka nihakikishe kila jina liko hapa. Tunaingia kwenye hatua nyingine ya kwanza.
Na ijulikane kwamba Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa.
Nataka hatua ya kwanza nikahakikisha kwamba majina yote yako hapa. Yote yako hapa. Nashukuru Mungu amenipa umakini, kila jina nililiandika hapa. Nisaidie na kalamu hiyo. Amini Mungu, tumeanza kazi hivi. Mapepo imeanza kuyumbishwa hivi.
Hakuna kitu atatulia. Kazi imeanza hapa. Ulimwengu wa roho wa giza umeanza kushambuliwa. Hawezi kupata amani hapo. Ni wasarenda mapema waende. Petro alichukua kizazi wakakichukua, wakaenda nacho. Tatolewa huko leo. Ijulikane kwamba wewe, ijulikane kwamba. Amini Mungu kwa viwango vingine vya ajabu. Nimeishi katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Amenipa kujua kwamba chawi is real huko na umetesa watu. Na ile ya kutia moyo ni kwamba Roho Mungu ameniambia kwamba mwanangu, nimekupa vipawa za uponyaji na miujiza, bomoa nguvu za giza. Ndio maana mamangu mzazi alipokuwa anataka kwenda kufanyiwa operesheni ya goti, niliomba Mungu mpaka leo hajafanyiwa operesheni, ni mzima huyo hapo mpaka leo. Alikuwa anafanyiwa operesheni ya goti, limeachana kabisa hivi. Amepangiwa kufanyiwa operesheni tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka juzi, kuamkia mwaka jana. Nilimwombea, alipofika hiyo tarehe, alipoenda hospitali alienda kaambiwa, nunua bandage ufunge hapa, nimeona goti lako larudi. Hao hao ndio aliona limeachana, hao hao ndio aliona linarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu zinafanya kazi hapa, zinaponya mtu HIV, zinaenda kuponya ndoa yako, zinaenda kufungua maisha yako, zinaenda kuua mchawi wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Majina ya kwanza na ya pili ni yangu na mama yangu na watoto wetu wote wawili wako hapa, Daisy na David, namba 1 na namba 2. Unapovunjiwa wewe na kwetu, nasi tunavunjiwa anga za rohoni, tunapanda tunaenda juu kihuduma, yaani tunaenda kimataifa. Asifiwe Yesu. Hii huduma si ndogo, inaenda dunia nzima. Asifiwe Yesu. Inaenda dunia nzima, hakuna ufalme unaweza zuia hii huduma. Hii maana ya dunia hapa ni kwamba inaenda. Kwa sababu wana mtu anaanza kanisa na ushirika wawili na amechora dunia hapo. Ukiona hivyo ujue mtu anajua mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu inajua mahali inaenda, na hakuna roho itazuia anga ya madhabahu hii. Ikisimama inashukishwa chini. Na vile ambavyo hakuna roho inaweza kuzuia madhabahu hii, ndivyo hakuna roho itazuia maisha yako. Wapewa lifti leo. Hawa wanaachiliwa leo. Wale mwashika wanaenda wote leo. Bwana Yesu asifiwe. Na la kushangaza ndio nini? Asifiwe Yesu. Salama kabisa na karatasi ndio hiyo ambayo ilipotea kwa uchawi. Ndio ni hawa hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo kukamatwa.